Find myself suffering.
Mkataba wote wa waganga hautakupa furaha hata siku moja.
Any contract of witches, it will never give you joy ever.
Yes.
Hautakupa furaha.
It will never give you joy.
Utakuwa unacheka mbele za watu, lakini ukibaki peke yako unateseka.
You'll be laughing before people, but when you are alone, you are struggling
Alipokuja kusaidiwa pale.
until he came and he was helped there.
Mwingine aliniambia
Another one told me,
mwaka mmoja huko nyuma sana, alinifuata anajuta.
1 year, he came regretting that which, for you to have money, you must sleep with your child, your daughter.
Mganga alimwambia ili uwe na pesa lazima ulale na mtoto wako, binti yako. Na alikuwa na kabinti kana miaka 13 sio.
And he had the daughter of 13 years.
Ni maelekezo ya waganga.
Those are the instruction of witches.
Akaanza nako, ameenda nako.
And he began with, he went with.
Kabinti kakazoea
And that girl got used to that this is the play.
kwamba ndio mchezo. Na akisikia kama baba anasikia maumivu,
If he feels like father, he feels pain.
anasikia kuumia.
He feels like he's hurting.
Kwa nini nafanya hivi?
Why am I doing this?
Ni hela tu, anaacha.
It's just money. He stopped.
Akiacha hela zinaanza kuporomoka.
When he stopped, money began to go down.
Anampigia mganga, mganga anamuuliza, kwani hujafanya?
He calls the witch, and the witch asked him, did you not do it?
Umeacha?
Did you stop?
Sasa nimeacha dakika miezi michache hii.
Say yes. About these few months, say start again.
Sasa anza tena. Baadaye alipokuja kuokoka, ameamua kuachana na hivyo.
And later on, when he came to receive Christ and start to leave everything, the child doesn't know anything.
Katoto hakajui chochote, kanamdai baba.
I was asking his father, now,
Sasa abe baba, twende tena.
let us go again.
Mbaya sana.
Very bad.
Mikataba ya waganga ni mauti.
The contract of witches are death.
Yes.
Inaweza kaandikwa juu vizuri, ndani ni mauti.
They might be written good, but in its death.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ndipo akaja kuniambia nateseka mtoto wangu, anaponiambia hivi, ikabidi niombe naye na akasaidiwa.
Then he came and told me. So I had to pray with him and he was helped.
Nataka nikwambie, nawapa haya ili muelewe mkataba wa Yesu uko wazi.
I want to tell you, I'm giving you this so that you may understand the contract of Jesus is.
Yeah.